Mtazamaji, juhudi za serikali katika vita dhidi ya mauaji ya watu wenye albinism ama watu wenye ulemavu wa ngozi zinaweza zisifanikiwe kutokana na mtazamo tofauti kwa baadhi ya Watanzania, hasa kwenye hatua ya kupiga marufuku waganga wa kienyeji wanaotumia ramli kutibu wagonjwa na kubashiri baadhi ya matakwa yao. Wachambuzi wa masuala ya dini za jadi, waganga wa kienyeji na wale wa tiba za asili wamekuwa na mkanganyiko wa mawazo juu ya nini hasa kifanyike katika kukomesha mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi ambayo kwa kiasi kikubwa yanadaiwa kusababishwa na waganga wa kienyeji wanaotumia ramli. Katika makala hii mwandishi wetu Sudi Shaban anamulika chimbuko la matumizi ya ramli, maisha ya jadi ya Kiafrika na mbio za serikali katika kupambana na mauaji ya watu wenye albinism.
Ramli, imani inayoaminika kuwa ni chimbuko la Ramli ni utaalamu wa kiganga unaoweza kutoa taarifa ya matukio yaliyopita pamoja na matukio ambayo yanaweza kutokea siku zijazo, na mara nyingi huleta matokeo mabaya. Madhara ya imani ya ramli yalianza kuonekana wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika, ambapo katika vita vya Majimaji iliyoua zaidi ya watu 75,000, jina la vita hivyo vilitokana na imani ya kutumia dawa iliyochanganywa na maji, punje za mahindi sanjari na mtama kwa shinikizo la mganga Kinjekitile Ngwale. Dawa hizo ziliaminika kuwa zitampa mpiganaji kinga ya kutodhurika kwa shambulio la risasi za majeshi ya Kijerumani na kwamba watashinda vita hivyo, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume na ilivyotarajiwa. Hivi karibuni Tanzania imegubikwa na wimbi kubwa la ukatili dhidi ya walemavu wa ngozi, yani albinism. Mwendelezo wa matukio haya ni jambo linalohuzunisha na kutia doa kubwa kwenye amani ya nchi ya Tanzania ambayo imekuwa ikijivunia toka za mababu. Ni muda mrefu tangu kuibuka wimbi la mauaji hapa nchini. Yalianza kusikika mauaji ya unyonyaji wa damu, yani mumiani, uchunaji wa ngozi, mauaji ya vikongwe na kufikia kwenye watu wenye vipara, na leo limeibuka wimbi la mauaji ya watu wenye albinism. Lakini matukio kama haya yamekuwa yakihusishwa na mambo ya kimila, yaani dini za jadi, kutokana na wahusika wakubwa kuwa ni waganga wa kienyeji. Padri Leons Maziku ni mkufunzi wa chuo kikuu cha St. Agustino Mwanza na ni mchambuzi wa masuala ya dini za jadi.
Dini za jadi zilikuwepo, wazee wetu walikuwa wanaamini katika Mungu mmoja, Mungu mwenye uwezo, Mungu aliyeumba kila kitu. Hawakuwa na amri 10 moja kama tunavyojua sisi, lakini walikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Hoja ya msingi upigaji ambao ndio umeonekana kuwa ni sababu tosha ya kuendelea kuibuka kwa vitendo hivyo. Serikali inaamua kupiga marufuku na kuwakamata waganga wote ambao wana viashiria vya kupiga ramli. Je, nini mtazamo wa Padri Maziku?
Moyo wa hili tatizo ni mganga mwenyewe, lakini nasema tulichukulia kwa mapana zaidi kwamba kuna yule mtumiaji labda nataka kufanikiwa katika uongozi, nataka nitajirike.
Lakini kila jambo lina mtazamo wake, kwani wapo wanaoamini ramli, japo kwa sasa imekuwa ni kitendawili kihusishwa na utapeli.
Wajuaji wa usiku wanaotembea wanakuja kutafuta mji wenu ili kusudi wawamalize. Ndio maana babu zetu walikuwa wanatembea, akishatembea kwa waganga sawa, kupigwa ramli.
Shughuli zinazofanywa katika vilinge hivi ndio vinawakosesha imani wa Tanzania, wakifikiri kuwa pengine wamiliki wa vilinge hivi wanahusika moja kwa moja na mauaji ya albino. Naamua kumtembelea mganga Samuel Kiyungi kutoka kata ya Bugogwa Igombe, wilaya ya Ilemela. Kitu cha msingi kutoka kwake, nataka kufahamu mtazamo wake juu ya kukamatwa kwa waganga wapiga ramli.
Ramli hii inayoitwa ramli inaingiza mambo ya uchonganishi.
Hata hivyo, inatajwa maisha ya waganga wote kwa sasa sio mazuri, na hii ni kutokana na jamii kupoteza imani tena juu ya matibabu wanayoyatoa.
Hili swala la mauaji sisi kwetu imetuathiri sana.
Waganga kwa pamoja tumekubali kuisaidia serikali kwamba hatutaki ramli chonganishi.
Mkoa wa Geita nao ni siku kadhaa zimepita tangu kutokea kwa tukio la mauaji ya albino. Waganga mkoa huo wanaamua kufanya operesheni ya kuwasaka bandia ambao wamekuwa wakihusika na mauaji hayo.
Kwa sababu ramli ndio imekuwa kero kwenye serikali, tumeona sasa ramli ituzuie sisi waganga wenyewe.
Harakati za kuwakamata waganga wapiga ramli bado zinaendelea, Ambapo mpaka sasa zaidi ya waganga 54 wameshikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza. Sudi Shaaban, Star TV, Mwanza.